Taarifa mpya kutokea ndani ya klabu ya Young Africans ni kwamba klabu ya Young Africans kwa asilimia 99 tayari imefanikiwa kumpata kocha mkuu wa klabu yao, na kwamba kinachosubiriwa hivi sasa ni katika mazingira ya kuweza kusubiri tu kumtangaza ili mchakato mwingine uweze kuendelea. Nurdin Al-Nabi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani kabla ya kuondoshwa, amefanikiwa kuwa mkuu wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam walio mabingwa wa kihistoria wa nchi ya Tanzania. Mabosi wa klabu ya Yanga hawaridhishwi na kiwango ambacho timu yao imekuwa ikikionyesha hata baada ya Cedric Kaze kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Taarifa za ndani zaidi zinaeleza mabosi na kocha wameshakubaliana kila kitu na Nabi atawasili na msaidizi wake, hivyo kibarua cha Juma Mwambusi kiko matatani kuondoshwa ndani ya klabu ya Yanga. Na hii itakuwa sio mara ya kwanza kwa Mwambusi kurudi Yanga, kuondolewa, kurudi, kuondolewa. Huenda akatambulishwa. Taarifa inaeleza kabla ya mechi dhidi ya Azam FC Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Kwa hiyo Yanga Sports Club yapata kocha mpya ambaye ni Nurdin Al-Nabi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya El Merreikh baada ya kuondoshwa katika klabu hiyo kutokana na kiwango kisichoridhisha. Lakini hii ni taarifa kamilifu kabisa, licha ya kwamba kuna taarifa pia ambazo zilikuwa zinamhusisha kocha Mfaransa Sebastien Migne ambaye alikuwa anahusishwa pia naye na kuhusishwa na deal la Young Africans, lakini deal la Migne limeyuka ghafla na Yanga wakaenda kwa Nurdin baada ya kupishana katika hatua za mwisho juu ya malipo na uundwaji wa benchi lake la ufundi. Mfaransa huyo alitaka makocha waliopo sasa akiwemo Mwambusi na ule wa makipa Razak Siwa waondolewe ili aje na watu wake. Na habari zaidi zikieleza kwamba juzi mchana mabosi wa Yanga ghafla walirudi mezani kuanza upya mchakato wa kumtafuta mtu wa haraka anayekuja kuchukua majukumu hayo. Mmoja wa viongozi wa juu kabisa wa klabu ya Yanga amethibitisha kuwa kocha mpya ambaye ni Nurdin anakuja leo Jumatatu Dar es Salaam moja kwa moja na kusaini mkataba wa kufanya nao kazi. Hata hivyo alikataa kabisa kabisa pengine jina la kocha, lakini tumejaribu kudadisi na kuelewa, na anadai kwamba wanataka kusurprise mashabiki wao. Sasa hii surprise haiwezi kawa hivyo, yani sio. Kiongozi huyo anaongeza kocha huyo anayetokea Ulaya, yani atakuja na msaidizi wake ambaye sio Mtanzania na atakuwa anasaidiana na Mwambusi ambaye ni nani? Ni Nurdin Al-Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya El Merreikh, ambaye taarifa zinaeleza kocha huyo wameshakubaliana kila kitu na Nabi atawasili na msaidizi wake. Hivyo kibarua cha Juma Mwambusi ni kama kitakuwa kiko matatani zaidi, labda awe Mwambusi abaki kama msaidizi wa tatu, yani awe na msaidizi mmoja na mwingine kama ambavyo vilabu vingine vimekuwa vinafanya katika mazingira hayo. Niachie maoni yako hapo chini, unazungumziaje hii taarifa ya Young Africans kukamilisha deal ya kuingia makubaliano na aliyekuwa kocha wa El Merreikh ya Sudan Nurdin Al-Nabi ambaye muda wowote anawasili Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wananchi ili kuirejesha furaha ndani ya wananchi.